Yake, wakatamani kuendelea kukua katika ufalme ambao wameingia. Na ndiposa Jumapili neno ambalo tuongoza hali ya kukua, tukapata Petro baada ya kutangaza Injili watu watubu, na kanisa likaanza kuendelea kuanza kukua, na kanisa likaendelea ni kwa sababu ya ile hamu ya watu ambaye wamesikia kitu ambacho hawajawahi sikia katika maisha yao, wako katika hali ambaye hawajawahi kuwa ndani yake, wanataka kuendelea kujua, wanatamani kukaa katika hiyo hali mpaka inafika wakati maandiko yakatuambia kwamba walifika wakati mpaka wako na haja ya vitu ambavyo vinakuhangaisha, utajiri na mali ambaye inakuhangaisha siku ya leo. Nataka nikuwe tajiri kupita fulani, ninataka nijulikane kupita fulani. Maandiko ikakwambia hakuna yeyote ambaye aliyekuwa na vitu alichukua kama ni zake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao na wameona uzuri wa kuwa ndani ya huyu Yesu. Sasa kusoma hiyo verse mbili ili nishikanishe tuweze kupoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika hapa Matendo ya Mitume verse 43, chapter 2 verse 43. Kila mtu akagawiwa akaitwa sori na watu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na watu wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao kwa moyo mmoja, walidumu ndani ya kwa moyo mweupe wakimsifu Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo nilichukua neno hilo kwamba tunahitaji kukua kila siku kama vile maandiko ilituambia, tunahitaji kuendelea kukua maisha yetu ya kiroho, tunahitaji kukua kama vile ambavyo tunatamani kesho tuweze kuwa na mambo mengine tofauti, kama vile unaamka asubuhi unaingia kwa ofisi unataka yule manager, moyo wako ukiomba siku moja utakuwa manager, siku moja kwamba biashara yangu haitakuwa ya kibanda, biashara yangu itakuwa ya duka, kwamba siku moja ya supermarket. Ndani zako tamani watu. Bwana Yesu, tamani mtu ambaye anaendelea kukua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine. Tosheka na maisha hapa chini tu, maisha ambayo ni kuamka Jumapili kuja kanisani, maisha ambayo ukiamka asubuhi Monday hautaomba, utaomba jioni saa ya kulala ama utaomba saa ya kukula. Tamani kwamba kila wakati ndani yako kuna sauti ambayo inanena ndani yako kwamba wewe ni nani, kwamba wewe ni nani. Nafsi yangu ya kuonea shauku na kiu ninapotembea njiani, kwa sababu ninahitaji kukua. Lazima niwe na haja ya kuhitaji huyu Mungu kila wakati, lazima kujua nafsi yangu ina haja na wewe. Ninaweza fanya nini Mungu ili at least nione kwamba nimetoka hali ambayo niko ya kukujua, niendelee hali ya kukujua sana. Hata wale ambao niapatana na wao kazini, wanapouliza kuhusu Mungu aliye hai, wanapouliza vile Mungu anavyotenda, sihitaji kuwaambia, ni kwa sababu wanaona vile ambavyo ndani yangu inadhihirisha Mungu niliye naye, kwa sababu wananielewa. Mtu ambaye anajua Mungu wakati ambapo tunakaa wao kazini, Mungu ambaye ako ndani yangu, ambaye natamani kuendelea kukua ndani yake kila wakati. Ni lini mpendwa, moyo wako ulitamani kukaa kwa ajili ya huyu? Ni lini roho yako ilikusukuma kabisa mpaka ukasikia kwamba leo hata nasikia sitaenda kazi, leo nataka nitafute mahali niende nikae nisikize huyu Mungu vile anavyonena katika utulivu wangu mimi binafsi, katika hali yangu mimi mwenyewe kwa kujitenga, niweze kumsikiza huyu Mungu vile anavyonena, kwa sababu ninahitaji kukua ndani ya huyu Mungu aliye hai. Lakini imekuwa desturi ya Jumapili tu Jumapili, Januari tu Januari, Disemba tu Disemba, wakati ambapo tunachukua Biblia zetu hapo ndipo tunaoneshana sisi ni watu wa Mungu, ni watu wako na Mungu. Lakini kuanzia kesho ni watu ambao wanatikisana na utajiri. Sikatai utajiri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri sikatai, nao ni mzuri, ni kwa sababu hautategemea maombi, ni ugali. Lazima uweke ugali ndio dirisha. Ulimwengu sisi ugali. Kuna kitu ulimwengu unahitaji. Unahitaji kumjua huyu Mungu. Na huyu Mungu ulimwengu utamjua kupitia nani? Utajua Mungu kupitia wewe na mimi, watu ambao waliookoka na wakatamani kuendelea kukua ndani ya huyu Yesu. Ndani ya huyu Yesu. Hili ni swali ambao mtumishi wa Mungu Daudi anaulizwa hapa, nitajijibia yenyewe. Basi machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu yako? Yuko wapi Mungu wako? Wanapouliza hiyo swali, hadi kuona dada ambaye ako ndani ya Yesu, anahitaji kuona ndugu aliye ndani ya Yesu, ambaye ndani yake inadhihirisha kukua ndani ya huyu Yesu, ndani ya huyu Yesu. Mfano wa pili, kwamba tunapopata watoto, watoto wetu wanazaliwa ambao hawajui kutambaa, hawajui kujisimamisha, mpaka washikiliwe waweze kutembea, waweze kutambaa. Hata wengine Mungu anawapatia hali ya kuwa haraka, wanaanza sasa kutembea bila kutambaa chini. Na hiyo ndio ambaye mfano ambaye katika maisha yetu ya Ukristo inahitaji kudhihirika, watu wanaokuwa, lakini tuko mahali pamoja. Na ndiposa mtumishi wa Mungu Paulo alikasirika sana kanisa la Korintho, mpaka akauliza, nataka mnyoshe maziwa mpaka lini? Ni lini mtakapofika kiwango cha kukua hadi muanze kutafuna mifupa? Na akaambia, ninyi sasa sio watu wa maziwa, ninyi sio watu wa kutumia mipira kunywa maziwa, bali ninyi ni watu wa kutumia ya mahindi katika meno zenu na mifupa. Ni kwa sababu mmejua huyu ambao anafanya tukue na kuzidi kuendelea ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kuna mmoja atupaye nguvu. Hebu soma katika Ephesians 1 verse 14, pata neno hili ambalo ni Ephesians, Waefeso, Ephesians chapter 1 verse 14. Sorry, verse 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, jinsi ilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu Tumaini jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kujua kwamba tumeitwa na kwamba hatuna haja ya kuokoka, kwamba Roho aliyenena nawe atanena nami, hakuliacha pale. Watu wanaendelea akilisukuma kwa sababu kuna mwito ambao kila mmoja wetu anakuja. Mwito wa kukaa na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haukuendelea kukaa na huyu Mungu. Shughuli na kwamba siku moja utakaa na huyu Mungu. Hata kuwa na shughuli kwamba siku moja unaweza kuitwa wa Mungu, na hivyo ndivyo ilivyo katika John chapter 1 verse 12. First John chapter 5 verse 12. Kwamba sisi ni watoto wa Mungu kama vile maandiko inavyonena, na hivyo ndivyo tulivyo kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu ulio ndani yetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Na kwa sababu tumejua huo mwito, tunahitaji kuendelea kwa kumjua yeye ambaye na akatuita kwa mwito wa kwenda pamoja. Na akamwambia Paulo katika verse 18 kwamba macho ya mioyo yetu, Bwana Yesu asifiwe, macho ya mioyo yetu yaweza kufunguliwa ili tuweze kutazama kule kwetu. Tuache kukaa watu ambao hawaoni, tukae watu wanaoona kwamba kuna kule tunaenda. Macho yako ya kiroho, macho yako ya ndani yatafunguliwa katika verse 18. Macho yako ya kiroho yakafunguliwa, ukajielewa wewe ni nani tena. Wacha kuishi maisha ambayo ya kawaida, wacha kuishi maisha ambayo baada ya kuingia kanisani utaondoka ukae vile unavyotaka. Hapana, tuache kuwa Wakristo wa Jumapili, tutamani kuwa Wakristo ambao wanaelekezwa na nguvu zilizo ndani yetu. Ukimalizia hiyo verse 18, macho ya nuru hivyo na utajiri wa utukufu na urithi wake jinsi ambavyo ametuchagua. Ukiangalia verse 11 pia, tukichaguliwa tangu awali sawa zote kwa shauri na mapenzi yake, na nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu, nani pia katika huyo ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni wetu, ili kuleta ukombozi wa miili yake kuwa sifa ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo sehemu ya tatu kumalizia mambo. Jambo la kwanza ambalo tunahitaji kuendelea nayo na kuishi ndani yake ili kudhihirisha Mkristo ambaye anakuwa baada ya kumwamini Kristo, tunahitaji kuendelea na kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simu zetu siku hizi ziko na Biblia. Unaweza kufika mahali ukasema nataka kusoma verse moja katika Biblia, nataka kumsikiza Mungu kwa sababu ninataka kumjua huyu Mungu. Ukaweza kufungua na ukasema kumjua zaidi, macho ya mioyo yetu ikafunguliwa kuendelea kumjua huyu Mungu aliye hai. Jambo la pili, tunahitaji Kumwelekea Yesu tumaini letu. Kumwelekea Yesu tumaini. Tumeweka tumaini letu kwa vitu ambavyo vinapita. Tumeweka tumaini letu kwa biashara, tunakuta kula moto uliwaka zikachomeka. Lakini wakati ambapo tumeweka tumaini letu kwa Yesu Kristo, hatutaaibika. Ni kwa sababu hakuna wakati ambapo moto utafika ukachoma tumaini. Lakini haki ambayo imetusukuma tumeweka tumaini letu kwa vitu za kupita, mpaka tukajisahau kwamba kuna uamuzi ambao tulifanya na tukaingia katika mwito wa kukubali huyu Mungu aliye. Tunaweka tumaini letu kwa watu, watu ambao mambo yao hubadilika. Na jambo la tatu, kuendelea kwa kujua nguvu za Mungu zitendazo kazi ndani. Verse 19, mahali ambapo tumesoma verse 19. Na ubora ukuu wa uweza wa nguvu za uweza wake. Tuendelee kujua nguvu za Mungu katika maisha yetu. Wakati ambapo unapitia hali ngumu, unahitaji kumwambia Mungu aliye hai, nataka kuona nguvu zako. Mungu, nilisikia ukitenda, lakini sasa nataka Mungu niweze kusema unatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambia na watu vile ambavyo unafanya, lakini sasa Mungu, nataka nione nguvu zako, ili hata mimi wanaonitazama watazame mtu ambaye anadhihirisha vile Mungu unavyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine nikiomba huwa naambia Mungu, sasa ni Mungu mahali nimefika sasa, sitasema ni Mungu wa Ibrahimu, nataka sasa nakuita Mungu wangu kwa sababu najua wewe unajua. Ninajua watu wengi wanakujua kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, lakini sasa nataka Mungu vile unavyofanya maisha yangu, na kwa sababu ya hiyo nguvu ninahitaji kuonekana Mkristo ambaye anabadilika, sio Mkristo ambaye wa kila Jumapili katikati ya wiki Mungu akaonekana anatenda kazi ndani yako. Watu wakawa wanapoelezwa katika Psalm chapter 42 verse 3, ako wapi Mungu wako? Wanapoingia katika Revelation chapter 1 verse 19, wanasema kweli tunamwona Mungu ndani ya Muthiani. Kwa sababu dhihirika. Na kwa hiyo hatuhitaji kumuuliza kuhusu Mungu wake, ni kwa sababu tunamwona. Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kazi za Mungu ndani yetu hazionekani, hatuonekani. Ndio tuliokoka. Kingine inajua kuokoka, sijui kitu kingine, lakini wakati ambapo unatazamwa na macho ya kiroho, wewe hauko. Ni wimbo ulibakia katika kinywa chako kwamba mimi nimeokoka na mbinguni. Neiba zako walibaki na wimbo wa Jumapili, mama fulani anaendaga kanisani. Huyo hata jamaa mseke Jumapili, yeye hawezi patikana, anaendaga kanisani. Hali ambayo inaonyeshana Mungu aliye ndani yako, Mungu anaotenda kazi, nguvu zake hazidhihiriki hata kubadilisha neiba yako. Hawajui, wanajua tu kanisa, lakini hawajui kilicho ndani yako. Lakini kwa Mungu atusaidie. Jambo la mwisho, Kristo, Kristo, sikiza hii vizuri. Kristo anatazamia tukue kwa ajili sisi, tukue kwa ajili sisi kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo mwenyewe ambaye alimwaga damu yake akatununua na tukakuwa mali yake, tukakuwa mali yake, anatazamia tuzidi kukua, kwa sababu sisi ni kanisa lake, na kama vile ambavyo bibi harusi.
Haitaka mchezo wakati ambapo ameandaliwa na anaenda kati ya wewe na mimi. Na huyu Yesu ambaye ndio. Sorry, wacha nisome kuanzia 20, 22. Akapita vitu vyote chini, akapitia vitu vyote chini kwa ajili ya kanisa ambalo ndiyo mwili yote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ni kanisa la Kristo, kwa sababu mwili ndio kanisa lake Kristo ambao anahitaji kuja kulichukua kwa sababu ya kufunga ndoa nayo. Ile ambacho Petro alikwambia katika verse 47 katika Acts chapter 2 kwamba nalo kanisa likazidi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili ukiangalia katika hali ya kiroho ni wewe na mimi tunahitaji, kwa sababu bwana harusi wetu anakuja tayari kukaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hali inakataa hali ya watu wachanga kufunga ndoa kwa sababu hawakuwa hivyo na katika ufalme wa Mungu lazima tukue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuoneshane kukua, watu ambao wako tayari kufunga harusi na Bwana Yesu ambao anakuja. Je, utakuta umekuwa ama utakuta umekuwa? Utakubalika katika harusi ya mwana kondoo ambao anakujia kanisa ambao ni wewe na mimi. Na akasema kwamba yote ameweka chini ya miguu yake ili kanisa lisikose kukua. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani hivi ambavyo asubuhi ya leo zinaweza kuzuia usikue kama kanisa la Kristo? Ni vitu gani? Na Yesu ametuambia katika verse 23, 22 na 23, vitu vyote ameviweka chini ya miguu yake, kwa sababu ako na mamlaka ya kila kitu, ili tuweze kuwa na nafasi. Ni nini ambacho kinakukwaza katika hali ya kukua kwako? Mungu asubuhi ya leo anakuhurumia katika hali ya ushirika. Wakati jambo linapotokea na kukuwe na msimamo wa Mkristo, hapo ndipo ambapo Mkristo hujulikana aliyekomaa, vile ambavyo atakavyofanya uamuzi wake ama vile atakavyopima hiyo jambo, hapo ndipo atakapotambulikana hali ya kukua. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mkristo ambaye Yesu ako ndani yake, ambao anajua, ama wewe pale ni wale ambao wanasema nitamweka huyu Yesu wangu chini tuonane, nitamweka huyu Yesu chini. Unajua kuna Wakristo Yesu wangu koti kama vile safari hii koti kwa sababu ya koti. Yesu wangu wanaweka chini, akitafaa baada ya tuonane, unakuja mpaka shati. Mkristo ambao amekomaa anajua vitu vyote wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba si kwa ajili yake mfano haya mama usikwazo kukua ili kusikwazo kuendelea. Na baada ya kusikia ujumbe anakutana na mbuzi za mama Kamau ya kweli. So baada ya kukutana na mama Kamau, mbuzi zake ziko kwa shamba yake, anasema tutaonana siku ya leo, na anakimbia kwa nyumba, anaweka kibeti, anachukua kwanza, tunaenda kuonana kwa sababu ya hasira. Hata angalia barabara kitu gani tukuu ameenda. Ameenda. Je, alienda akiwa ameweka wapi mama yake?
Anajibebea kwa roho yake. Hasira, uchungu, akienda kuvuka barabara akapata mbuzi. Mungu atusaidie tukue kiroho, tamani mpendo kukua kiroho. Wacha kuwa Mkristo wa Jumapili, tamani kukua ili hata siku moja roho, na tunajua mwito ambao uliitwa, hata tukifa mwito wetu unaendelea. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tamani kukua uoneshane Yesu. Naomba tusaidie. Baba, katika jina la Yesu nakupa sifa na utukufu mfalme. Asante kwa ajili ya neno lako mfalme ambao umenena nasi asubuhi ya leo. Ni asante Yesu kwa sababu umetuambia sisi juu yako. Hata nasi asubuhi ya leo mfalme, tunaomba katika jina la Yesu ukasaidie kila mmoja kuweka yote mbele zako mfalme ambayo inamzuia kukua katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu umetuambia tu kanisa ambalo Kristo anakuja kufunga ndoa nayo, na kanisa ambalo utakaa mbele, na kanisa ambalo mtumishi wa Mungu pia alinena, kanisa linalo kukua kama kanisa lako. Mungu ulio hai, tembelea mpendwa huyu, akaangalie wokovu wake, vile anavyokuwa kila kuchao, vile anavyoishi katika Ukristo, vile anavyotambuliwa katika maisha yake ya ushirika. Mungu, shuhuda zetu zimesimama, hatutambuliki watu walio na wewe, na ndiposa ulimwengu na walio na Mungu. Hata tumaini letu Mungu tutaliweka. Tumeweka tumaini letu kwa vitu vya kupita, vitu vya kuisha, na tunafika kuaibika. Mungu ulio hai, saidia kila mmoja wetu. Tunanyenyekea mbele zako Bwana, ni kwa sababu unaweza. Baba, tuelekeze kukua, tupe kutamani na katika jina la Yesu tunaomba kuamini. Naomba tuketi na kukaribisha Reverend kwa ajili ya fungu la matangazo.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake na umbali ametufikisha, na kwa sababu za kumshukuru kwa uaminifu wake, hasa kwa ulinzi wa kila mmoja wetu pamoja na jamii, kanisa na taifa letu, kwa ajili ya kutukinga, kutunywesha na kututimizia mahitaji ya kila siku. We do not take it for granted. Mungu wetu amekuwa mwaminifu, na kwa hivyo tuwe tumejawa na moyo wa shukrani kwa yale Bwana ametutendea. Napenda kuzidi na kuwakaribisheni katika ibada yetu baada ya kufunga kwa corona. Najua kumekuwa na lot of confusion. Baada ya mbele zake Mwenyezi Mungu, kuna uwepo, kuna nguvu, kuna baraka tunapoenda katika madhabahu, kwa maana Mungu alitenga hekalu lake, alitenga kanisa liwe mahali ambapo ataweza kukutana na watu wake, na kwa hivyo tunazidi na kuwahimiza na kuwakaribisheni hata wale wako manyumbani ya kwamba kuna haja ya kuja katika ibada za mtandao ambazo pia zinatufikia, lakini kuna pia baraka tunapokuwa mbele yake Mwenyezi Mungu katika madhabahu ambaye aliyatenga na kuyateua ili tuweze kukutana kwa pamoja. Nione kwa mikono wale ambao wamerejea mara ya kwanza baada ya kufunga mwezi wa, wengine walikuwa country kama Majuto ameingia, na wengine wale ambao ni mara ya kwanza kurejea kwa ibada kwa mkono. Nataka kuwakaribisha rasmi, nyinyi ni wageni wetu kwa kipekee. Nione kwa mikono tafadhali.
Wale ambao tumekuja ibada ya kwanza toka mwezi wa tatu, that is Umoja tu. Unaweza kukua nyumbani, umekuwa sehemu nyingine, but Umoja tu, tafadhali nione kwa mkono. Asante, tupigie Bwana Yesu makofi na tuwakaribishe katika ushirika wetu ili kujihisi tu pamoja na Bwana akaweze kutubariki. Ningependa kuyataja machache kabla tujaingia katika jambo la kwanza ni appreciate kwa ajili ya kusimama na huduma mradi huu tukiwa nyumbani wa kuweza kufanya adjustments za madhabahu, na pia mwezi wa 8 tumeonyesha extension ya hii kuweza kuvuta upande huo, na tumekuwa tukitoa hizo pesa kwa mtandao. Kwa ajili tulikuwa na bajeti ya 250,000 kwa ajili ya 150 ilikuwa ya hizo tulikopeshwa na washirika kwa ajili ya kuweza kumalizia, na kwa hivyo budget ilikuwa 250, 100 turudishe na 150 tuweze kufanya extension kufika mahali hapo ni 7,200 kamilisha kulipia deni. We were able to go to that far, na kwa hivyo ile zingatia kama leadership ni kuweza kulipa hiyo deni, kwa sababu washirika walitukopesha ili tuweze kumalizia, na kwa hivyo tunawahimiza ya kwamba tuendelee na kutoa katika mtandao, na pia kila Jumapili kama leadership tulisema tutakuwa tunatoa every Sunday kuhakikisha kwamba we can be able to pay the debt na ili tuweze kuendelea. There are still remaining bits ambazo zimebaki kama hapa mbele tulikuwa tunakusudia kuweka dirisha pale huko kwa hizo space ambazo ziko bado hizo zinangoja, lakini tuliweza kusema kwamba tuzingatie tulio deni, ndio sasa tuingie katika those finishings. Pale nyuma pia kuna kusudio ya kuivuta kubomoa hiyo iko chini, ndio hiyo level iende mpaka nyuma. Those are still Tunahitaji tuweke plywood iwe ndio iwe kitambaa iwe ina wanafanya their decorations in a decent way. Those are some of the adjustments ambazo tunakusudia, lakini we are giving na mwenzetu ambaye aliweza kutupa fedha zake ambazo zilikuwa za kazi yake ziweze kurudi mahali ambazo zilihitajika. Pia tunashukuru kwa ajili ya kuendelea na kutoa fungu la kumi na sadaka kwa ajili ya kusimama na huduma ya kanisa. Our tithe offering ndio inawezesha kwa ajili ya kufacilitate wachungaji na wafanyikazi wale wengine, caretaker, security na pia facilitation za operations, kulipia bili za maji, za stima, na wakati tuna msiba, wakati tuna mahitaji, hiyo account ya tithe and offering ndio inashughulikia. Jana tulikuwa mazishi na tuzidi kuombea baba yao, pia anaugua, alipatwa na stroke. In fact, yeye alikuwa mgonjwa zaidi ya mama, lakini mama akaaga, alikuwa na shida ya moyo na pia blood pressure na diabetes, na alikuwa ni lazima asindikize mpendo wake. Kwa hivyo tuombee baba Atabia kwamba Bwana atazidi na kumpa uponyaji. Last Wednesday pia tuliweza kwenda mbeleni kuona Mama Rebecca na tukapita pale wa Manza kuona mother in law wa mchungaji Mama Roslyn, ambao pia walikuwa wagonjwa, walikuwa wamelazwa hospitali na wakatoka, na kwa hivyo kutembelea mamake Christine ndio anaendelea na matibabu, lakini pia tunahitaji kumwombea, bado anaendelea na madawa. Tunahitaji pia kumkumbuka mamake, babake Agnes Malundu pia amekuwa mgonjwa kwa muda na anaendelea na madawa na matibabu, na wale wengine ambao labda nimesahau, tuzidi kuombea kwamba Bwana ataweza kunyosha mkono na kuwagusa na kuweza kuwaponya. Nilikuwa nikisema kwamba our tithe and offering ndio iwezesha wachungaji pamoja na leadership facilitation ya hizo functions ambazo ziko kama ni hospitality kwenda kuwaona, kama ni facilitation ya mafuta nini, that is the offering and tithe ambayo huwa inafanya hayo ama inafanya hiyo kazi. Na kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya kuendelea na kusimama facilitating those functions, and we need at least 120,000 to be able to pay kuzidi na kuwa waaminifu kwa ajili ya kutoa sadaka na fungu la kumi kwa ajili ya kuhakikisha huduma na miradi ya kanisa itasimama. This wiki ya kwanza ya mwezi wa tano na Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 10 huwa tunaangazia wamishonari. Therefore, wale wamekuwa wakisikiliza pia Biblia husema wa presiding bishop Reverend Abraham Amolo ambaye, na kwa hivyo pia wameathirika kubwa. Kwa hivyo we will be beginning towards supporting our missionary coming Sunday. Hatutatoa ule mchango wetu wa mjengo Jumapili, bali tutakuwa tunaleta our resources together kwa ajili ya kutoa kusupport wa missionary wetu na kuwaombea. Wakati mwingine huwa tukiwa na uwezo tunaalika missionary anakuja, but our finances are grounded. Kwa hivyo kwa Jumapili tutaweza kuanzia kuombea na tuje tayari kutoa ili kuweza kusimama na missionary wetu, kwa sababu kama vile tumeathirika ndivyo wameathirika wakiwa na jamii ambazo wanahitaji kuweza ku are still serving, but for now, as from Sunday, we will be reopening school. Wale watoto wako 12, 11 wa 10, as we monitor our handout and other programs, kama tutaweza kuzidi, then tutaweza kuongezea ama kufungua ibada ile nyingine ya pili ambayo tutairejelea hapo. This coming Sunday, we will plan to reopen our Sunday school ya watoto wale ni miaka 11 na chini kufika miaka 7. We are only allowed one. Kwa hivyo we still continue to encourage that ili tusilete watoto wadogo sana na tuhudumiwe ya kwamba tumevunja sheria in a well ventilated position. Usikakamishi, ingawaje tunaamini ya kwamba Bwana amezidi na kutuponya, atazidi na kutuondolea hiyo, but that not give us a room for ignorance, kwa sababu ni sisi tutajuta wenyewe kama mmoja wetu kama viongozi ataweza kupata strictly on the guidelines of distancing, ya kwamba we begin a joint practice ya choir na praise Jumamosi between 3 joint and you can be able to do a practice hata ikiwa ni wimbo wa glory ama ni mbili za glory ama mbili za outreach, kulingana na vile idadi inakuja, and then interactions zetu, the steps za kunawa mikono, za kuangalia temperature will still continue na kuingia katika kanisa. We have always to be on our mask. Tunapaswa kuwa on our mask throughout the service. Kwa hivyo tafadhali tuzingatie hiyo, usishushe mask ya problem kama utakaa kwa muda mrefu ukiwa nayo mask inaweza kudhuru afya yako. Na kwa hivyo tafadhali tuendelee na kuzingatia hayo wakati tuko katika ibada zetu. Our midweek service ambayo ime saa 12:30 mpaka saa 1:45, tuache saa 2 ili tuwe na nafasi ya kila mmoja kuweza kurejelea nyumbani. Kwa hivyo we are still reopening that and we will still be considering the makaribisheni wale ambao wanaweza kupata nafasi Wednesday to or latest by 8, so that at least tutakupatia mwongozo mpya, but for the meantime we can be able to do those adjustments na tutaweza kujua tunavyoendelea. Kama vile nimetaja, tuendelee na kuombea hawa wapendwa ambao ni wagonjwa na ambao pia wamepoteza watoto wao, ili Bwana aweze kuwaponya. Tuendelee na kuombea utukufu na we repaired one of the old ladies toilet hapo mwisho. We repaired it with a plan ya kwamba tunaweza kuitumia kurekebisha kwa kutumia hizo choo na kuingia, na tulikubaliana ya kwamba we repair hiyo choo moja iko pale kwa kona, tuweze kuirekebisha kwa community ambao wanaweza kuitumia. Na kwa hivyo we want to announce Kwamba kama kuna mmoja wetu kama mshirika ambaye anaweza kumanage hiyo choo kwa ajili ya ku maintain cleanness na kuhakikisha kwamba the general detergents are manage hiyo kwa ajili ya kutumika na community ambao wamekuwa na challenge ya choo, and we realized also it is also affecting us kwa sababu wapenda kuweza kumanage hiyo choo na kulipisha, then you will be able to come and see us. We give priority to our church members within the church members, then we can be able to think outside the box. Sadaka na fungu la kumi na kuweza kuuliza kwamba kama kuna mmoja ambaye amekuja tayari na fungu la kumi na sadaka ya shukrani aweze kusimama. Simama mahali ulipo kama umekuja tayari, just stand mahali ulipo kama umekuja tayari na fungu la kumi kama sadaka ya shukrani. Kuwahimiza kwamba we can still continue to send our sadaka yetu ama fungu la kumi direct kwa bank account. Account yetu ni Equity Bank, paybill number ni 247 247. Then unaweka account ambayo tumekuwa tukituma kwa online. Kama ni ya mjengo pia you can also direct kwa bank development account ama kwa main account, na tutaweza kusaidiwa. Napenda hao. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wapendwa hawa ambao wamekuja tayari na fungu la kumi. Ukawabarikia katika njia tofauti. Bwana, wameenda sehemu imetuhimiza na ametuamrisha kuleta fungu la kumi kamilifu katika ghala lako, na tujaribu kama utaweza kufungua milango na kuachilia baraka. Ndivyo Bwana wameleta sehemu yao ya kumi ili waweze kukujaribu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, achilia milango yako, wabariki, wapanue, na Bwana wakazidi na kuwabariki. Kwa wale ambao tayari wametuma kupitia kwa direct banking, Bwana tunawainua mbele zako ili Bwana ukazidi na kuwabariki na kuwainua, panua mapato yao, panua mipaka yao. Tunawabarikisha kwako ili uzidi na kuwabariki. Tunapoleta hitaji ya kila mmoja wetu. Asante kwa ajili ya uponyaji ambao umetupa, ulinzi ambao umetupa, umetufika, umetunywesha. Tunazo kila sababu ya kulisifu na kuliinua jina lako na kuombea wapendwa ambao ni wagonjwa ili na kuwajalia neema yako. Bwana, wakumbuke wapendwa wetu ambao ni wagonjwa. Naombea babake Tabitha ukaweze kumsimamisha na kuwafariji baada ya kupoteza mama yao. Naombea mama Rebeka ili na wale wengine ambao wanaumwa katikati yetu. Wewe uahidi uponyaji, umetuahidi afya njema. Bwana, ninatamka baraka kwa watu wako, na Bwana, kutana na hitaji ya kila mmoja wetu, iwe ni ya afya, iwe ni ya kifedha. Bwana, panua mipaka, bariki biashara za watumishi wako, bariki ajira. Kuna wengine walipoteza ajira, tunaomba Bwana ukawarejeshe maradufu, kapanue biashara zao ambazo zimefifia katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanakuaminia hata kuanzisha biashara. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, wape capital wanaohitaji, wape customer, wape njia na mbinu ambazo wataweza kuanzisha maisha yao upya. Asante kwa kuponya nchi yetu, na zidi kuomba uponyaji kamili katika jina la Yesu Kristo. Tubariki tunapokuletea matoleo yetu ya sadaka, na bariki kila mmoja wetu, na tunapoondoka na kuanza wiki mpya, tunajiachilia mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Na hata tunapotoa kwa ajili ya mjengo wa kanisa hili, tunaomba Bwana uzidi na kutubariki na kutuinua. Pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Nataka kwaya walisemekana hawana wimbo. Tulikosa kwaya wimbo ama wamekuwa revived, wamepata moja. Kama kwaya imekosa wimbo. Okay, tutaweza kuimba. Sasa Florence utatupa wimbo wa kitabu tutakapoleta Kama vile tunavyofanya, tutafunga laini wale wako upande huu, na ninaomba tuanzie huko nyuma, tukiroli hivyo, tunakuja hapa tunatoa sadaka pale. Wale wako upande huu pia tuanzie huko nyuma, tufunge laini, tukuje sadaka hapa. Tutaweka fungu letu la kumi kama uko nayo, tuweka hapo kwa hizo bahasha, na tunazunguka tunaenda kuketi, naamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Kwa hiyo tutapewa wimbo, na baada ya hiyo basi tutaweza, naomba Asha tupatie kikapu kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya matoleo ya ujenzi. Baada ya kutoa sadaka then tutaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nataka tusimame tunapoleta sadaka zetu na tuimbe wimbo huu unaosema popote na Yesu nina amani. Popote na Yesu nina amani. Popote na Yesu nina amani. Najua ni ngumu kwa kupata bila na bulletin, lakini unaimba ile unakumbuka na kufikia chorus kwa sababu ni rahisi, tutaimba sisi wote pamoja. Simama. Popote na Yesu nina amani, popote alipo nchi, popote na Yesu, popote na Yesu nina amani, popote nina furaha, popote na Yesu nina popote, popote nina kwako Yesu, atajali kunikimbia hadi nami nikiwa nishindie. Popote, popote sitaogopa, popote na Yesu mimi salama. Popote popote na Yesu nina popote, popote, popote duniani ni Watanzania wote wokovu, ni tayari kwenda nitako,